Msemaji Mkuu wa Serikali Gerson Msigwa amesema serikali ya Tanzania ipo macho kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa na kwamba serikali haiwezi kukosa umakini kwa kulinda maslahi ya Watanzania kwenye uwekezaji wa bandari, na kwa sasa mwekezaji bado hajapatikana.
Tunachotafuta ni kushirikiana tu na wawekezaji tuweze kuongeza ufanisi wa bandari zetu, na serikali yenu iko macho muda wote kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Msiwe na wasiwasi, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye madini, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye kilimo, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye maji, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye usafirishaji wa anga, wa maji kama alivyosema mkurugenzi mkuu. Tunalinda maslahi ya Watanzania kila mahali. Maeneo ni mengi mno. Hatuwezi leo tukafika hapa serikali ikakosa umakini wa kulinda maslahi ya Watanzania kwenye bandari, eneo muhimu na la kimkakati. Hatuwezi kufanya hivyo, na tutakapokuwa tumepata mwekezaji tutawajulisha Watanzania. Kwa sasa hivi bado hajapatikana.
Katika hatua nyingine, Msigwa amesema serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi kuendesha bandari na mikataba na watakaoendesha bado haijasainiwa.
Serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi kuendesha bandari, na mikataba na watakaoendesha bado haijasainiwa. Sasa hivi tuna makubaliano tu ya serikali na serikali, serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, kwamba tutashirikiana kuendesha bandari. Mambo mengine yote ndio kwanza sasa hivi wataalamu wako mezani, akiwemo mkurugenzi mkuu, manake naye ni mdau anahusika. Wanaanza kupanga kuandaa mikataba, itakuwaje, itakuwa ya muda gani, itagharimu shilingi ngapi, tunakwenda kushirikiana na sekta binafsi sehemu gani. Achaneni na hayo maneno ya kwamba bandari zote zimetolewa, zimeuzwa, sijui hiki na hiki, bandari mpaka nchi kavu, sijui nchi imefanyeje. Maneno hayo wacheni waseme, lakini bandari hakuna iliyouzwa. Hata huo uwekezaji mpaka sasa nchi yetu bado hatujafunga mkataba wowote wa utekelezaji wa mradi wa uendeshaji wa bandari, mpaka sasa bado.